Ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 17 unasema, akawaambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Wapendwa, watu wanaofundisha neema, hebu usomeni vizuri hapa, eleweni vizuri. Yesu alikuja, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tena ufalme wa Mungu utahubiriwa. Hakuna ufalme, hakuna uzima wa milele bila kuzishika amri. Haya mambo ya neema haya yataangamiza watu wapendwa. Watu wavae ovyo, wafanye mambo yao ya kipumbavu pumbavu, wafanane wazungu baada ya kufanana na Biblia hii. Alafu waseme huu ni wakati wa neema, sio wakati wa sheria. Haya maandiko si watu hawayasomi. Yesu Kristo anasema ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri. Na uzima wa milele haupo kama hakuna ufalme wa Mungu. Ukisoma sura ya 5 katika ile Injili ya Mathayo mstari wa 17, a clear statement kwamba Yesu alikuja na imani ya kwamba watu wamwamini kwamba yeye ndiye Kristo, lakini hakuja kutangua hii agano la kale, hakuja kulitangua, hakuja kutangua sheria. Anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Jamani, this is the biggest statement kwa mtu yote anayehubiri injili ya neema, aelewe hiki kitu. Jesus kwa mdomo wake, sikuja kabisa kutangua mimi Torati wala manabii, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hivyo mtu yoyote anayesema saizi watu wazini ni wakati wa neema, watu wafanye mambo ya kipumbavu ni wakati wa neema, wavae ovyo ovyo, utazani wanaenda disco, utazani mtu anavaa utazani anaenda beach, anasema hii ni neema. Mtu anasimama kwenye worshiping team, utazani yuko ana perform kule Bilkanas. Jamani, nyinyi mnamtafuta, nyinyi mnatafuta balaa. Dunia hii tulionayo ni mbaya jamani, lakini Yesu anasema sheria hata nukta moja ya Torati haitaondoka mpaka dunia ifike mwisho. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi hizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ufalme wa Mungu utakuwa ni kwa yule anayefundisha watu wazifuate sheria za Mungu. Yoyote anayewafundisha watu kutozishika sheria za Mungu, huyo is the least, ni mtu wa chini kabisa katika ufalme wa Mungu. Huyo sijui kama hata ataingia katika ufalme wa Mungu. Lakini Injili tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 12 inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo bila amri za Mungu na imani, kwa hiyo imani ndio wokovu na amri. Sasa leo watu wameokoka, wanasumbuliwa na nini? Wanasumbuliwa na nguvu za giza. Sisi tumehamishwa kutoka katika, tumezishinda nguvu za giza. Unaposema Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wangu, umemkiri kwamba Yesu alikufa, damu yake ikamwagika msalabani ili akuokoe utokane na nature of sin ya wazazi wetu Adam na Hawa ya pale Eden. Manake wewe umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili, manake umekuwa msafi. Utaitwa tena mwanadamu, bali unaitwa mwana wa Mungu. Lakini huwezi kuepukana na kusevu na kupona maisha haya ya kipindi cha dhiki kuu bila amri. Ukiacha amri unasema wewe umeokoka. Ndio maana nguvu za giza zinaendelea kulitesa kanisa. Na hapa ndipo mafrimason wachungaji wanapopigia hela hapa. Kwa sababu gani? Wewe unaambiwa umeshaokoka, alafu amri huzifati. Unavaa ovyo ovyo unavyotaka. Unauambia watu ni neema saizi. Mahospitali tutamaliza madawa. Na wachungaji tutakanyaga mafuta, tutakufa sana. Na yale ya Kibwetere bado yanaendelea kuja, atakuja mengi tu. Watu wanaua watu, wanapewa na mpaka na PhD siku hizi. Shetani hafai. Wewe ukiona kitu chochote kinatoka Amerika sasa hizi ni kitu cha shetani. Ukiona jambo linatoka Amerika leo, ujue ni jambo la shetani. Sasa watu wanakanyaga mafuta, wanapewa mpaka PhD wa. Humfanya kazi nzuri.
Wamekuwa recognized kwa kazi nzuri wanazozifanya. Nyinyi watu wa Mungu, acheni, acheni, open your spiritual eye my dear. This is a very, hakuna wakati mbaya duniani kupita katika kipindi kama hiki kipindi tunachoishi. Mtu wa Mungu, Yesu Kristo anasema hata wale wateule watadanganywa, wapendwa. Kwa hivyo wapendwa, nimalizie kwa kusema kwamba hii leo nilikusudia kufundisha maana ya ufalme wa Mungu. Hakuna ufalme wa Mungu kama hakuna mfalme ambaye ni Bwana Yesu. Hakuna mpaka, hakuna sheria.